Huyu ambaye kwamba umemsikia hiyo sauti yake, she was once and I believe bado she's continuing. She's a journalist. Amekuwa mwanahabari kwa muda mrefu tu. Tumewahi kufanya mpaka naye kazi, hata kipindi tushaifanya kimoja. Nakumbuka mara ya mwisho mimi kufanya naye kipindi alinituma Tanzania. Nikaenda kwenye tamasha, bonge moja la tamasha la taarab. Akaniambia uje na vitu tofauti, nilimletea ngoma ambayo hakuwahi kuisikia mahala popote. Yeye ndo akawa wa kwanza kuicheza. Hiyo nafikiri inapata miaka 7-8 iliyopita.
Naam.
Lakini akaacha hayo mambo ya kutangaza, yeye alimchokesha kupiga kelele. Akaenda upande ule mwingine bado anapiga kelele. Ni mshereheshaji maarufu wa corporate events. Una harusi yako kubwa yenye hadhi huyu. Lakini kando na hilo pia anafanya kazi kwenye shirika, hayo ni mwenye atazungumza mwenyewe, lakini pia ni mjasiriamali. So nikupatie hii fursa ujitambulishe ndani ya swahilipotfm kwa majina, we nani, unajishughulisha na nini na unafanya nini? Mama Mokonzi.
Hilo ni jina langu la zamani sana, wakati nikiwa bado nafanya katika kituo cha redio kama mtangazaji.
Yes.
Lakini hayo sasa niliacha. Bado mi ni mtangazaji lakini katika mambo mengine.
Okay.
Langu jina naitwa Tatu Amani na mimi ni mfanyikazi wa serikali.
All right. Okay.
Lakini hivi sasa nimekuja hapa na kofia nyingine, mimi kama mkurugenzi wa Almakhrous Lounge and Barbershop, ikiwa hii ni an executive.
Yes. Okay.
Ha?
Executive.
Nikisema executive nafikiri unajua, umenielewa eh?
Nimekuelewa. Executive, unajua ukisema
Sehemu pambe zaidi ya kuweza kuwapamba, kuboresha muonekano wa wanaume. Yes.
Kuboresha
Muonekano wa wanaume. Sijasema kunyoa, kuboresha muonekano.
muonekano wa wanaume.
Yeah. General Grooming Services.
Almakhrous,
Lounge and Barbershop.
kuboresha, si kunyoa tu, ni
Hapana. Zingatia neno kuboresha
kuboresha muonekano.
wa wanaume.
Ambaye nazungumza naye ni mtoto wa kike, lakini amejikita kwenye mazingira ya kuboresha.
Naam.
Okay. So kabla tuje huko kwenye Almakhrous Lounge and Barbershop,
Naam.
kipi kilikufanya ukaona na huku kutangaza mimi
Kutangaza kwenye redio.
Oh, no. Yes, kwenye.
Unajua cha nikwambie, yeah, that's my profession.
It's your profession. Yeah.
Siko active vile, lakini pia kuna vile bado natangaza.
Yeah. Uh-huh.
Sikuacha ati ilinichukiza. Ni kazi moja nzuri sana.
Ndio.
Ni kazi ambayo nilipenda na moyo wangu, imenifanya nikagundua watu ambao tunatoka katika mashina tofauti tofauti wana viwango tofauti tofauti.
Yes.
Kwa hivyo ni kazi nzuri na ni kazi ambayo naweza sema inanisaidia pakubwa na yale maisha ambayo naishi sasa hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Niliacha kwa sababu kila mwanadamu ana ndoto ya kukua, Salim.
Yeah. All right.
Unapokaa unasema mimi nataka kukua niwe mtu fulani. Na nilitaka sana kuregesha kazi yangu kwa wananchi. Kwa hivyo mimi ni civil servant na wahudumia wananchi. Lakini mbali na hayo, ninapozunguka, ninapotembea, nakutana na mambo ambayo nahisi nafaa kuyazungumzia.
Mm-hmm.
Kwa hivyo nayazungumzia katika platform zingine. Niko na podcast na mwenzangu ambao tunafanya hususan kuhusiana na mambo ya kijamii, mambo ya ndoa.
All right. All right.
Na zaidi ya hilo, mimi ni mshereheshaji kama mlivyosikia, na si shereheshi tu, Salim, na zaidi ambacho nafanya.
Mm-hmm. Ndio. Kipi sasa?
Niko na, nafikiri wale ambao wananifuatilia TikTok na YouTube, niko na channel ambayo mara nyingi zaidi nafanya ni kama it's not a feature, it's not a documentary, lakini makala maalum ya maharusi.
Okay.
Kwa sababu unajua kitambo mara nyingi zaidi nilikuwa nikisherehesha harusi, nikija nikipost picha, kunakuwa na maswali.
Oh.
Watu wananiuliza, hivi huyu mmoja ametoka Ghana, huyu ametoka Kenya, hivi hao walipatana vipi?
Okay. Yeah.
Alafu hii harusi imekuwa ya kibabe, sijui gharama yake ilikuwaje, na huyu amechorwa wapi? Sasa hayo maswali ndo yalinifanya nikaanzisha makala yanaitwa Chachandu za Harusi.
Oh.
Alafu kuna watu yani unaona wamefika umri wa kwamba wanasema mimi kisha nitapata mchumba. Sasa mimi nataka kuonesha kwamba mchumba hapatikani ofisini.
Oh.
Mahali popote pale, hata ukiwa feri unaweza sikia, vipi sister uko smart? Changamka, hiyo ni fursa unaiacha.
Acha we.
Ewe.
Hapo hapo feri.
Unaweza kuja pale Almakhrous umenyolewa, umemaliza unatoka. Na umenyolewa wapi uko smart? Changamkia fursa hiyo inakupita.
Huyu aliyeuliza hivyo hivyo ndio wako huyo.
Ndio wako huyo. Kwa hivyo usipuuze kitu chochote. Hata mtu akitaka kukusaidia mzigo, wewe mwambie nisaidie tu.
Okay.
Huwezi kujua anayekusaidia mzigo anaweza kuwa mumeo.
Oh.
Kwa hivyo hilo ndo lilinifanya mimi nikaanzisha makala ya Chachandu za Harusi.
Alright.
Lakini nikirudi Almakhrous, labda wengi wanajiuliza kwa nini nikaamua
Kwa sababu kutoka kwa wanahabari ukavuka hii ng'ambo nyingine, si kwamba ati unachukiza ama nini, lakini ukaenda huku kujiongeza na kuihudumia kabisa na jamii kwa vile ulivyoeleza.
Naam.
Lakini sasa mtu tena anasema tena mbona anafanya huku nikambe hajatosheka, amejisukuma na huku sasa hivi tunasema ni mjasiria, ndo kuwekeza huko, right?
Naam, kuwekeza.
Yes. Ukaamua sasa tena wacha uwekeze. Ni kipi ambacho kwamba kilikusukuma kutoka huku kwenye kufanya hayo makala ya maharusi na nini mpaka ukafika sasa wacha niende huku kwa Almakhrous now the lounge and the barber shop yenye inapendezesha wanaume?
Wanaume kama wewe, hata nataka ukitoka hapa uende pale ukapendezeshwa.
Ndio.
Unapendeza, sijasema upendezi. Sijasema upendezi, lakini nataka huo muonekano kidogo.
Wajua Jumamosi na shughuli ya harusi.
Naam. Naam.
Na shughuli mshereheshaji, ni mshereheshaji.
Wewe ni mshereheshaji kule ama unaenda kama mgeni? Nataka kuelezwa ndio nijue ni muonekano gani utakutosha.
Mimi ni mshereheshaji kwenye hiyo.
Naam. Harusi.
Wamenilazimisha niwe mshereheshaji. Nilikuwa nimealikwa kama mgeni mashuhuri, mgeni rasmi, lakini wakaangalia wakasema na huku pia uje utupigie kelele.
Naam. Almakhrusi na kuhusu.
Ala.
Swahiba Almakhrusi unaihitaji muonekano. Muonekano huo uboreke.
Yes, okay.
Ukifika pale wanajua Salim Barrisa ameingia, kweli ni mshereheshaji, na kwa kweli luku peke yake vile muonekano wako ulivyo utakupa wewe ile confidence ya kuihost ile event ukiwa unajihisi kwamba mimi ni rijali ya kisawasawa niliyekomaa.
Okay.
Yani muonekano mzuri, sherehe nzuri.
Okay.
Yes.
Sasa kwa hii ilikuja kujaje mpaka Almakhrous?
Okay, mimi niko sisi, kuna wanawake ambao tunatoka sehemu ya Kwale ambao sisi ni marafiki wakubwa.
Okay.
Na sitaki kuwazungumzia sana au wanawake ambao tuna nia moja, tunapanga uzinduzi mwaka ujao.
Ndio.
Au wanawake tutajitokeza na mtawajua.
Okay.
Kwa hivyo jambo hili sikuja ati nilianza mimi peke yangu.
Okay.
Niko na wenzangu ambao tuko na same mission na nia yetu ni kuhakikisha mwanamme anaboreka. Sasa basi lilianza hivi. Unajua sisi mbali na kwamba sisi tunafanya kazi katika ni maeneo tofauti tofauti, wakati mwingine unakwenda kwenye harusi Salim, unapata nguvu nyingi zinaekewa bibi harusi.
Oh.
Bibi harusi akiposwa leo, labda ana mwaka mzima ndio aolewe, ataanza kujitafutia liwa, ataanza kujipodoa podoa, nywele zake unamwona anapaka treatment kule maavocado kule manini, ananunua vitu vya ghali akijaribu kuboresha muonekano wake wa siku ya harusi.
Mwezi mzima.
Mwaka wewe wasema mwezi?
Huwa ni mwaka.
Ewe uko Salim, wafaa kunitafuta nikueleze haya maneno. Sasa bibi harusi ana mwaka mzima, yani kutoka ile siku ataletewa posa mpaka siku ambapo ataolewa, bibi harusi ana maandalizi pale, mahangaiko.
Ndio. Mahangaiko.
Lakini Salim, ikifika siku ya siku umeenda kwenye harusi, bibi harusi ashakuja, utabaki wow, we ampendeza, wacha bwana aingie sasa.
Kiangalia bwana sasa.
Ukiangalia bwana nakwambia Salim, unasikitika.
Yeye wa sasa kwa sasa.
Wa sasa kwa sasa. Yani sisemi kwamba hajifahamu, lakini anakuwa na mambo mengi kiasi cha kwamba hata ile siku yake muhimu ambayo anafaa kuweka kumbukumbu nzuri kuanzia muonekano na kila kitu inakuwa hapendezi.
Okay.
Sasa hilo ndio lilitufanya sisi tukakaa chini tukasema kuna haja ya sisi kuanzisha sehemu ambayo wanaume na wao watapendeza kwa ajili ya shughuli. Unajua hizi shughuli huwa zinakuja mara moja.
Okay.
Talaka hutokea katikati, hatuombi. Lakini wengi wetu nia na madhumuni kwamba ukishampata mwenza muwe ni kufa kuzikana. Sasa shughuli ya siku moja utakauende ndivyo sivyo kivipi?
Kwa hivyo tukasema acha tuanzishe mahali, si kwa kunyoa tu, kumpendezesha mwanamme kuanzia siku ya kwanza, mavazi yake, muonekano wake, akienda kwenye harusi hata yule mkewe ajihisi na mimi nina mume wa kisawasawa.
Oh.
Lakini kuna baadhi ya mabibi harusi bwanake anaingia ameangalia chini, manake anajua haangaliliki kabisa. Sasa yule yuantia aibu. Unaona?
So huku kwa bibi harusi umesema ni mwaka kulingana na wewe, harusi ni mwaka kesho Disemba.
Ni mwaka.
Yeye ameanza hii Disemba chakarika shughuli za kujipanga. Kwa hiyo huyu bwana harusi kwa hapo Almakhrous, ye naye inamchukua siku ngapi?
Naam. Sisi mara nyingi zaidi huwa nasema, unajua bwana harusi ndio ambaye anaamua ni siku gani ambayo yeye ataoa.
Okay.
Ukishapeleka posa, mara nyingi zaidi ukishamalizana na wale wazee, huwa ni wewe bwana harusi ndio unaamua, mimi harusi yangu nataka iwe Disemba, harusi yangu nataka iwe Januari.
Ndio.
Wakati ule ule unapoamua, sisi kama Almakhrous huwa tunapendekeza mteja wetu aje mapema, tutembee na yeye safari.
Ndio.
Kwa sababu anapokuja aseme mimi nataka kuoa na mimi nataka harusi yangu iwe hivi. Kwanza tunakuuliza, hebu tueleze. Unajua kila mtu ana ndoto ya kwamba siku yangu ya harusi mimi nataka niwe nimependeza, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Sasa unakuja unatueleza. And by the way, pale sisi tuna deal na professionals. Watu ambao wakikuangalia Salim sura yako atakwambia ukinyolewa hivi baba utapendeza.
Okay.
Mtu ambaye akikuona akikwambia tukikuvisha hivi utapendeza. Kwa hivyo tunaomba zaidi wale wateja wetu waje mapema. Akishafika pale atapatana na wahudumu wetu ambao ni wacheshi, wamebobea kwenye taaluma.
Okay.
Kwa hivyo watatembea na wewe ile safari. Utawaeleza mimi nilikuwa nataka, napenda sana kuvaa hivi. Na pale pale bila shaka tutakupa ule muonekano wa harusi yako. Hata kama ni kukuvalisha lile vazi, hata kama ni kukunyoa, tutakupa ule muonekano wa siku yako ya harusi, tujue kwamba na wewe umependa.
Okay.
Pale sasa tutakueleza. Sisi pale Salim, kama ni kusingwa uso utasingwa kisawa sawa.
Mwanaume anasingwa.
Salim, hii si rangi yako, rangi yako njoo Almaharusi. Njoo Almaharusi Salim. Njoo Almaharusi gundue rangi yako. Hilo jua la Mombasa. Jua la Mombasa ya akhi linkufanya hivi.
Limeniharibu.
Njoo Almakhrous ugundue rangi yako kamili uliozaliwa nayo.
Nipate rangi yangu.
Dhiki, stress, jua ndo la kufanya hivi.
Lakini hii sio rangi yangu.
Salim, mimi nakuhakikishia. Hapa Swahili Pot nataka wakupige picha ya before.
And after.
Alafu uje Almaharusi waje wakupige after, wakupost.
Brayo. Ndamwambia Brayo.
Wakupost. Mimi nakwambia mteja atakuja tu.
Okay.
Mteja atakuja tu.
Okay.
Kwa hivyo we kama ni bwana harusi ama na si bwana harusi peke yake, tunakaribisha kila mtu.
Okay. Okay.
Tunahudumia kila mtu. Usiseme ati oh, mimi labda sina hela ya kufika pale. Kiwango ulichonacho cha hela njoo jieleze. Mimi nimekuja, nataka muonekano, hii ndiyo pesa yangu.
Oh.
Salim, tutakuhudumia kulingana na kiwango chako cha hela. Kwa hivyo wewe ni bwana harusi, wewe ni director, una interview.
Okay.
Wengi tunafeli kwenye interview, si hata tujui kujibu maswali, muonekano uko vibaya.
Kuna siku tulidiscuss hapa your first producer ilikuwa ni nini ile? Pretty sijui, pretty sijui nini. Whatever the case. Unaambiwa muonekano wako wa kwanza una that one.
First impression matters. Unakuja, unakwenda kwenye interview, yes, maswali unayajua, Lakini muonekano, yani mimi nakwambia uko vibaya, mpaka yule ambaye anakuinterview akikuangalia hivi, yoshinda, kisha huyu atakuwa mfanyikazi wetu.
Lakini shindwa.
Muonekano wake huyu hata akiwa na client atakuwaje? Sasa njoo Almakhrous upendezeshe, ukienda interview akikuona wow, huyu ndio tunamhitaji.
Okay. Sasa tuje hapa kwa sababu umesema kichango ni kuchangizana, hauko peke yako, mko na wenzako.
Naam.
Nataka umzungumzie yule kijana ambaye kwamba anakusikiliza, wale watu ambao kwamba wana nguvu ya kupenda kutembea peke yao, akiamini kwenye kutembea peke yake ndiko kufaulu kuko. Huyo unamwambiaje? Kwa sababu nyinyi hutembei peke yako, unatembea na wenzako. Umesema hatutawazungumzia hao, lakini ni kwamba kuna kundi behind the scene, kuna na wengine ambao kwamba ni wa zaidi na mnatembea pamoja, na vile unavyozungumza hiyo Almakhrous Lounge and Barbershop,
Naam. Naam.
Mtu anaona kabisa kwenye uso kwamba hiki si kitu cha kitoto, hiki si kitu kidogo, hili ni jambo kubwa na linafanya kazi kubwa. Yule kijana ambaye anakusikiliza hivi sasa, ambaye yeye anajiona ndio yeye amefika, anataka kufanya akiwa peke yake, unamwambiaje?
Mimi nataka kukwambia, peke yako unaweza, lakini mkiwa wengi mnaweza zaidi.
Ndio. Okay.
Hakuna mjuzi wa kila kitu, Salim. Wewe huenda unajua huu, mwenzako anajua hule.
Okay.
Sasa kila mtu akija na idea yake, mkikaa chini, mkielewana, kazi inakuwa vizuri zaidi. Si rahisi, lakini kwanza mnafaa kujua you guys need to accommodate each other. Ya peke yako, unajua unaweza kuamka asubuhi useme mimi naifanya hii, lakini inafika wakati labda kunakuwa na uhaba wa pesa, uhaba wa fikra, unaona? Hakuna mtu ambaye anaweza kucriticize kutoka mbali. Sisi Salim, sisi kama wanawake tunafanya hii biashara, lakini kuna mmoja ambaye huwa yani nampenda, sitamtaja, ninasema nitamjua hiyo siku na nitakuwa namwandika huyo, yani yeye anajua, nasema tumefanya kweli hapa, lakini mimi naona hapa tunakosea, turekebisheni.
Oh.
Sisi pale ndani tumejigawanya, tuna different committees. Kuna mmoja ana deal na mawasiliano, kuna mwingine ni mzuri wa HR, kuna
Oh. Hapo kwenye mawasiliano sio wewe, ni mwingine.
mimi nimekwambia ngoja uzinduzi, mbona wataka?
Oh, sasa. Sasa.
Sasa katika hayo mambo yote, huyu kijana ambaye anataka kuanzisha peke yake, namwambia unaweza, lakini bila shaka mkiwa wengi wenye nia moja inaweza zaidi.
Ndio. Kuna wale ambao kwamba wanasema kundi la watu wengi saa nyingine vitu huharibika. Sisemi watu wengi watatu, maanake hao pia ni wengi.
Naam.
Ni kundi la watu wangapi ambapo mnaweza mkakaa mkazungumza na mkafanya kitu kikaonekana kina tija?
Salim, hata mtu mmoja wewe mwenyewe waweza jaribu.
All right. Oh.
Wewe mwenyewe unaweza fanya kazi peke yako Salim na ukajichukia kwa sababu umekosea.
All right.
Kwa hivyo kabla haujaanza kitu na mwenzako, awe ni mmoja wawe ni wawili, mimi sitawaambia tuko wangapi, lakini nimesema tusubiri uzinduzi huo ndio utasema.
Ni mwaka kesho.
Ni mwaka kesho inshallah nitakualika na nitaalika pia Swahili Pot, muje munyolewe, mutengenezwe, muwe vizuri. Unaona? Kwanza mnafaa kuwa na nia moja. Mujue kwamba kila mtu ako na weakness yake.
Okay.
Sasa lazima ujue Salim yuko hivi. Sisi Salim hatukuanza, sisi tumejua na miaka 10 iliyopita kama marafiki.
Oh. 10 years ago.
10 years. So kila mtu anajua mwenzake, anajua weakness ya mwenzake na anajua huyu akifanya hivi nitamhandle hivi.
So, oh.
Kila mtu anajua strength ya mwenzake. Huyu yuko vizuri hapa, kwa hivyo wacha afanye hiki.
All right.
Kwa hivyo tusikurupuke tu mpata rafiki leo mumejuana, mkwenda lunch siku moja wasema nitaanzisha naye biashara. You'll be disappointed.
Wow.
Lazima mjuane tabia zenu na mjuane kiuzuri tu. Yeah.
Okay.
So sisi katika wale, kama nilivyokuambia, wale wenzangu, mmoja alikuja na idea ya tufungueni barber shop. Mwingine akasema mimi naona tukifungua barber shop tukichanganya na hii biashara ya kupamba bwana harusi na kuuza kanzu na kuuza viatu, kwa sababu Salim sisi hatupambi tu, tunauza viatu, tunauza kanzu, tunauza, yani tuna vitu kadhaa wa kadhaa. Kila mtu anafaa kuja pale dukani.
Hela sasa hiyo ni one stop.
One stop shop. When you come there, ukija hivyo yani Salim, zile nguo unaweza ziacha na utoke ukiwa uko sawa, uende zako ukiwa uko vizuri.
Natoka vingine. Nyende zangu.
Kwa hivyo sisi si mtu mmoja alikuja na ile idea, tulichangizana.
Mmoja alisema ni kinyozi, mwingine akaongeza hii.
Mmoja alisema tufanyeni kinyozi. Ehe. Na nimekwambia it's an executive barber shop. Kwa sababu kwanza we are unique. Ukija pale saa 11 asubuhi Salim, hautakwenda nyumbani na njaa. Tunajua umeamka labda umekurupuka ukajileta pale. Bwana harusi akija asubuhi ana kinywaji, unataka kinywaji gani?
Ye.
Sasa ile idea ilikuja na mtu, ni kweli jamani tufanyeni hivi, lakini kuna wale customers wetu wamekurupuka kutoka kitandani wamekuja hapa wana njaa, tutawahudumia nini?
He.
Kahawa ipo. Yaani kile kinywaji unachokitaka wewe utakipata pale.
Eh, eh.
Umekuja kunyolewa, uko na event, unataka kwenda Kilifi, unakuja pale saa 10. Saa 10 usiku utapata mhudumu yuko pale, tena mcheshi ajabu, yuko kusubiri wewe. Kwa hivyo ninaposema Almakhrous ni ya kipekee, ni ya kipekee.
Now, nikija nimekuja mimi naingia hapo. Ni huduma gani, ni huduma ngapi ambazo nitazipata tofauti tofauti hapo ndani ambazo nitazipata mpaka natoka niwe nimebadilika? Ni huduma ukianza kuzihesabu.
Kwanza niseme, mbali na zile huduma utakazopata, utapata utulivu wa nafsi.
Alright.
Wanaume wengi sana asali wana mihangaiko,
Hiyo ni kweli.
especially waliopo kwenye ndoa. Wana mihangaiko, wana majukumu ambayo yamewazidi, maisha yamepanda. Sasa tulitengeneza pale mahali unapoingia, kwa mfano nimeingia hapa Swahili Pot.
Yes.
Hii rangi nyeupe tu imenipa utulivu wa nafsi.
Yeah, nimekuona confidence yako wewe.
Yani mahali pazuri. Sasa unapoingia pale Almakhrous, unapata utulivu wa nafsi.
Yes.
Yule mhudumu wetu utakayempata, atakayekukaribisha, anakukaribisha ni mcheshi.
Okay.
Mazingira ni mazuri. Unapata slow music unless we mwenyewe si hufagilii kile, utaekewa utakacho. Lakini sasa huduma zetu kwanza kuna kunyolewa, na si kunyolewa tu. Unajua kuna wale ambao wananyolewa dakika 5 washakwisha. Yaani wewe mtu anakurupuka. Kuanzia ile nguo, kuna ile inaitwa shaving gown ambayo utavishwa.
Ndio.
Si shaving gown tu.
Nini?
Safi.
Yeah.
Kitu yani wewe mwenyewe ukivalishwa unasema, ah, hivi niko kinyozi?
Niko peponi ama?
Niko peponi ama niko wapi?
Okay,
Shaving gown safi, nzuri, ya kupendeza.
Ndio.
Utanyolewa pale. Na si kunyolewa tu, utanyolewa ile design unayotaka. Si ati unakuja tu mtu ashaanza unakishtukizia, ah, ilikuwa sitaki hivi. Mtashauriana na yule ambaye atakuwa anakunyoa. Kama nilivyosema ni professional, utachagua.
Okay.
Ukishamaliza pale kuna huduma kwa wale ambao wanataka kuwekwa hair dye.
Yeah.
Iko pale, tunaweka dye.
All right. Okay.
Kuna wale ambao sikuwa najua mimi mpaka nilipojikita kwenye biashara hii ndo nikajua hata wenye vipara, wenye udazi pia huja vinyozi.
All right.
Wewe wauliza hawana nywele, njoo uje ugundue wao wanafanywa nini pale. Wale ambao hawana, wasio na nywele wanakuja kinyozi, hicho kiwanja cha ndege, na mwingine hana kabisa.
Mtu ambaye hana huyu mwenye kiwanja cha ndege anafanywa nini?
Sasa akija pale kuna scalp treatment.
Yeah.
Scalp?
Treatment.
Kama kipara chako bado, njoo Almakhrous.
Yeah.
Bado kuna kitu unakosa, yani mimi nakwambia.
Jamani.
Sasa pale kuna scalp treatment kama nilivyokuambia, kuna nyolewa, unafanywa dye, kuna wale ambao wana dreadlocks pia pale tunazihudumia.
Okay. Must groom nazo hizo pia.
Tunazigroom, yes. Tunazihudumia. Kuna wale ambao wanataka kufanywa retouch, ndio hizo sasa unafanyiwa pale. Kisha tuna manicure and pedicure. Inasikitisha kwamba wanawake wako pambe, wanawake wamepakwa hina, wengine wana cutex, lakini mwanamume akikutolea kiatu, aeke mguu wake hivi na yeye ni bwana harusi, anakata neti. Sasa
Mbona uko na maneno mabaya?
si eti maneno mabaya.
Miguu ya mwanaume yakata neti.
Kwa sababu yani iko rough.
All right.
Sasa mimi nimesema ni general grooming.
Okay.
Ukija pale Almakhrous utasuguliwa, utaoshwa miguu, utakatwa kucha, utatolewa cuticles, kama ulikuwa na uchafu utatolewa, na ukitoka pale unapendeza. Hiyo ni huduma nyingine.
Okay.
Tuko na face scrub. Uso huo kama nilivyokuambia, hiyo si rangi yako Salim.
Hii umesema.
Mimi nataka urudi ile rangi yako ya utotoni.
Waijua lakini pia hiyo hii si
Naijua ni vile tu saizi mambo yamekuwa mengi, lakini njoo Almakhrous. Sasa
Yes.
ukija pale utafanywa hiyo facial scrub ambao utasuguliwa, utatolewa taka na uso wako utafanyiwa facial.
Okay.
Unaona? Alafu pia kuna massage. Lakini bado tunajikakamua tufike kwa ile full body massage, lakini kuna ile massage ya nusu. Mabega yamechoka, unasikia tu chovu, bila shaka pale unahudumiwa.
Ndio. Massage baada ya kunyolewa.
Yes. Kuna mdada mzuri sana, lakini mbali na mdada kina kaka pia wapo.
Okay. Oh, haina shida.
Kwa hivyo iwapo wewe unataka yule mdada utahudumiwa, lakini kama unaona mimi mwenyewe kule nyumbani nimeambiwa na mke wangu usiguswe na mdada, ninyolewe tu, yupo kaka ambaye atakuhudumia.
Ninyolewe tu.
Yani kwa ufupi, unachokihitaji kiko pale.
Okay.
Sasa mbali na hizo huduma tunauza sisi, tuna style kama nilivyokuambia, mabwana harusi.
Nini? Okay.
Wewe ni bwana harusi, una nikaha yako, utakuja pale utachagua. Tuna aina mbili za kustyle. Tuko na Saudi style Saudi style ni ile ambayo unawekewa kitambaa juu kama kashda.
Okay.
And then kuna ile hagal nyeusi kwa wale Waislamu nafikiri wanaelewa.
Ndio. Okay.
Na kuna joho ambao utakuwa unavalia. Tuna viatu pale, tuna tasbih ambao huwa ni giveaway, tunampa bwana harusi wetu, na pia tunamtengezea portrait bwana harusi wetu.
Okay. Okay.
Kumbukumbu nzuri. Alafu pia tuna Oman style ile ya kufungwa sasa, ambayo ukishatengenezewa ile Oman style utafungwa na kile kitambaa pamoja na majoho. Alafu pia tuna package nyingine ambayo tunaiita Royal Almakhrous package.
Royal Almakhrous package.
Yes.
Hiyo nayo.
Sasa pale wewe unakuja tu, kila kitu yani unakuja wewe kama Salim, vitu vyote utapewa pale Almakhrous. Siku ya kuregesha utaregesha joho, kashda, bakora peke yake, kanzu, vest, viatu, tasbih, sijui nini, chote ni vyako. Hiyo inaitwa Royal Almakhrous package.
Yani oh.
Umeguswa eh?
We.
Ndio maana nikakwambia inaitwa Almakhrous Lounge and Barbershop.
Okay.
An executive.
All right.
Yes.
Okay. Okay. Now, wajua hili swali lingine ambalo sasa unajua naja kwenye maswala, huu ni ujasiriamali.
Naam.
Na nishaona watu ambao kwamba wamefungua hiki chenu sio kinyozi. Kwa kweli sio kinyozi.
Sicho.
Haya ni mambo mengine.
Hii ketu ni zaidi ya kinyozi.
Nishaona watu ambao kwamba wamefungua na inaitwa scientifically wanakwambia biashara ukianzisha kwanza ina muda gani?
Biashara yetu tangu tulianzisha mwezi wa 8 mwaka huu, na yani kufikia sasa kutokana na huduma zinazotolewa pale, watu wengi wanajua kuhusu Almakhrous.
Mwaka huu. Okay. Now, kuna wale ambao wanasema biashara ukianzisha kwa muda wa miaka 5, nyingi ya hizo biashara kama ni 10, 8
Huwa hazipo.
Sawa. Na tuko miezi mingapi?
Huu ni mwezi wa 4, mwezi wa 4.
4. Mwezi wa 4. Wajua Tatu, kuna kwenye hii kazi na vile ambavyo sehemu kubwa watu walikuwa wanajua hiki ni kinyozi, lakini ime turn out to be it's more than a kinyozi. Ni kambe, ni it's a mall on its own. Inaitwa hivyo, it's a mall on its own. Yani sijui royo nini, ukija utatoka hivi, alafu ukirudisha unaweza ukarudisha tu. Ni umesema nini ile? Ni joho. Joho na nini ndo arudisha?
Joho na kashda na bakora.
Na bakora. Basi. Sasa kwa kila kazi ina changamoto zake. Ni changamoto gani ambazo kwamba mmekutana nazo kwenye hii kazi?
Changamoto kubwa ni kutofautisha kazi nzuri na kazi mbaya.
Okay.
Okay, sote tunatafuta riziki.
Okay.
Lakini ni vizuri pia customer wetu wajue pale nikifika huduma yao ni bora zaidi. Na kuna huduma ambayo ni bora bora tu.
Okay.
Yeah, hiyo imekuwa changamoto. Yaani mtu akija na kuuliza, yani akianza kuuliza labda nikifanywa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi nitalipa ngapi? Ukimwambia anaanza kuambia mbona kule nimefanya hivi. Lakini wanasahau kwamba kuna ubora wa kazi.
Okay.
Hiyo tu.
All right. Kuna mwingine hapa anauliza, how important is location to the success of a saloon or a barber shop?
How important is the location?
Yes.
The location is very, very important when it comes to setting a business.
All right.
Any business, be it a saloon, be it a barber shop, be it a shop, be it a cosmetic shop and anything.
Okay.
Kwa sababu huwezi niambia wewe wataka kuuza viatu.
Okay. Okay.
Lakini pale viatu mara nyingi vinavaliwa watu kama wanatoka wanakwenda kazini. Lakini wale ambao unakwenda kuwafungulia wauzaji viatu wengi ni wakulima. Pale mimi naona ukienda mahali ambako kuna wakulima, uza mbegu, uza mbolea, biashara yako itashika vizuri.
Okay.
Lakini ukisema ati mimi nafungua biashara Kombani na hapa Kombani watu walio hapa wengi ni watu wa kwenda makazini, wewe unauza mbolea, biashara itabuma. Kwa hivyo location very very important. Do a market survey.
Market survey, very very important. Jua pale wale watu wa pale wanafanya nini, ni kitu gani ambacho nikikifungua kitakwenda sana.
Oh.
Yeah.
How do you train or keep up with new styles and techniques?
Tuna trends.
Oh.
Trends ambazo tunaangalia kwenye mitandao ya kijamii, what our competitors are doing, na sisi vile tunavyofanya tunajiongeza. Ni kama elimu tu vile. A business is like education.
Okay.
You feel like you need to advance, unakwenda kwa wakati. Unaona, ah, saizi kwenye vitengo vya kazi wengi wanataka degree, utafanya degree.
Ah.
Na sisi ndio hivyo hivyo, tunaenda kwenye zile new trends.
Oh. Aya, sasa tunakuja hapo kwenye money and growth.
Yes.
Huyu hapa anauliza, can grooming be a sustainable and profitable career in Kenya?
Very. It is a sustainable career. It is a sustainable business, but you need to be serious.
Okay.
You just have to be serious.
Wajua hapo sasa umebadilika.
Kwa nini?
But you need to be serious.
Yeah, you need to be, any business you have to be serious. You cannot tell me you are a shopkeeper, but at the same time unataka kuja pale kuchukua faida yako ule.
Okay.
Biashara itaanguka.
Okay.
Sasa ikija kwenye masala sisi, yani sitaki kusoa siri yetu, lakini sisi we are very serious. Na ni biashara.
How serious are you?
Hatuchanganyi urafiki na biashara. Biashara hatuchanganyi na ati mimi nimeenda pale, mbesha ni pesha.
Mbesha ni mbesha.
Kwa mfano mimi nimetamani sana kufanyiwa manicure and pedicure. Siwezi enda pale niseme kwa sababu hapa mimi ni kwangu, basi nisugueni miguu bure.
Wewe unalipa.
Nalipa, tena nalipa kulingana na
Lakini hapo mahali kwanza Almakhrous
ni kwa wanaume, lakini kwa mfano mtu amekuja na mkewe, tushapata wateja ambao mtu anakuja na mke wake, anafanyiwa na mke wake, yuko pale, akimaliza naye anasema nifanyie manicure.
ah. Okay.
Huyu ni mteja, tunamfanyia ile service ambayo mwanamke atataka na iko atafanyiwa, si ati tumewa lock out.
Ah. Oh. Oh. Atapata. Oh. Ile service ambayo iko pale ambayo pia mwanamke anaweza akapata, akija atapata ile service ambayo inakata cross.
Yes, kwa mfano dredi.
Oh, okay.
Wanawake wengi sana wana dredi.
All right.
Akisha tengenezwa dread zake anaikwa ile cut, tunawafanyia pale.
All right. Oh.
Manicure and pedicure tunafanya, massage tunafanya. Yes,
Okay. Is it paying?
it is, but it's too early for us to say that it's paying, but it is, because kama ina biashara hivi sasa inajilipia bills, tunasema kwamba inalipa.
Oh.
Na saa hizi sisi tuko katika hali ya kutaka kujiboresha.
Okay.
Tunataka Almakhrous ya 2025 isiwe Almakhrous ya 2026. Tuna mipango mingi sana ya kuweza kuboresha pale mahali.
2026.
It is an executive barbershop, but later on we look for a very suitable name, kwa sababu itakuwa si executive tena, zaidi ya hilo.
Ni
Kwa hivyo sisi tunajiongeza.
okay.
Kwa hivyo kwenye biashara kama unajiongeza, faida yake hutaiona wakati ule.
Okay.
Lakini mpaka sasa tukisha stabilize, tukisema biashara yetu ishakuwa imefika mahali sasa tushashika, basi tutasema biashara ina faida.
Mnalenga kufikia wapi?
Tunataka kufikia sehemu ambapo mtu akija pale atapata kila kitu cha mwanamume.
Yeah.
Hayo ndiyo malengo yetu.
What do you mean kila kitu cha mwanaume?
Yaani wewe kama Salim, unataka nini kama mwanamume ukiingia mahali pa kunyolewa?
Ndio.
Unataka nini? Unataka nguo nzuri, unazipata. Unataka saa nzuri, unapata. Unataka kufanyiwa full body massage, yani kila kitu ambacho mwanamume anahitaji katika ulimwengu wa leo ili kufanya muonekano wake bora, tunataka kuweka pale.
Kuonekana bora. Yeah.
Na nia yetu ni kufika mpaka mashinani. Kwa sababu kuu pia nyingine ambayo ilitufanya tufungue Almakhrous, wengi wa mabwana harusi walikuwa makadhi wanafika, time ya nikaa imefika, bwana harusi hayuko kwenda pambwa.
Okay. Oh.
Sasa nia yetu ni kufika paka vijijini. And by the way, saa hizi tuko na home service. Kwa mfano Salim, wewe uko kule Tana River, wataka kuja kupambwa Almakhrous, tunaweza kuja Tana River, lakini kwa gharama yako.
Ndio. Ndio. Ah.
Si ati ni lazima uje pale Kombani.
And this is different.
Very different. Salim, una mke ama utakuongeza mathna?
Yeah. Yes.
Ile ya mathna mimi nitakuharamia. Na kama ni yule wa kwanza usiongeze. Wewe njoo tu siku ya anniversary tukutengeneze.
Eh.
Yeah, ama mkeo nitamwambia tukusurprise, birthday treat, kitu kama hicho, uje utengenezwe.
Have you explored partnership with influencers or celebrities?
We are thinking of doing the same, but we are also extra careful with the choice of an influencer. Unajua kila mtu, Salim kama Salim, nikikuona hivi Kuna vitu tu mimi nikikusimamisha mahali mtu atasema huyu Salim yuko hivi. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
So kama nilivyokuambia, tuna mpango wa kuzindua rasmi Almakhrous Lounge.
Yes.
Lazima tutatumia influencers. Na influencers tutawapa kipaumbele wale waliotoka pale kwenye region, kwa sababu nia yetu kubwa pia ni kukuza vipaji na kupeana ajira.
Oh.
Kwa hivyo influencers wakuu tutakaowapa kazi wakati ule ni wale wanaotoka ile region yetu kwanza. Tukishajua kila mtu tumempa ile share yetu, sasa tutatoka katika maeneo mengine.
How do you balance affordability with quality in pricing?
Affordability,
In quality?
we will give what you want. It is affordable. We want to balance, isn't it?
Yes.
Hatukupi kitu kibaya. Kwa mfano wewe umekuja pale na 300 shillings. Ile it's very affordable, or 200 shillings.
Okay.
Whatever service you are going to get there ni kitu bora.
Next time ukija uje na ile pesa inayohitajika.
Pesa inapo, yeah.
Utafanyiwa kulinga.
Utafanyiwa, lakini iwapo unataka, si ati tutakufanyia kitu cha chini, kitu kizuri. Wewe mwenyewe, sikiza nikwambie Salim, unajua sisi tuko na return customers, na hiyo yote inaonyesha kwamba sisi ni wabora.
Okay.
Walipokuja walikuja, yani unajua ule customer anakuja kukujaribu, lakini akija pale ile service unampa, next time akija hata analipa na ana, yani pia anamuongeza yule ile appreciation ya ile huduma bora.
Okay.
Kwa hivyo sisi hatujali sana hela, tunajali huduma bora.
Okay. All right. Now, kwa sababu dakika hazipo hapa,
Naam.
kwenye mitandao ya kijamii, Almakhrous Lounge and Barbershop inapatikana wapi na wapi na wapi?
Tupo Facebook, Almakhrous Lounge and Barbershop.
All right.
Tuko Instagram, tuko TikTok.
Okay. Okay.
Tuna mpango tunapozindua tufungue YouTube channel.
All right.
Tuna mpango pia wa wakati tufanye podcast.
Okay.
Yes.
Oh.
Kwa sababu niko mimi na niko na wenzangu ambapo wamefanya taaluma ya wanahabari ama uandishi ama communication. Tuna mpango wa kufanya vitu bora, vitu vya kisasa.
Okay.
Yes.
Your parting shot kwa yule kijana anayekusikiliza anataka kuingia kwenye uwekezaji ama ujasiriamali.
It's all about taking a risk.
How do you balance?
Take that risk, kijana.
It's all about taking a risk.
Yes. Usiseme haiwezekani. Hakuna kisichowezekana. Do your best and leave the rest to God.
How are you balancing being a civil servant and an entrepreneur?
It's not easy, but alhamdulillah, naweza.
Okay.
Yani mimi nikikupa kitabu changu cha mipangilio Salim, utasema Tatu tu, you need a rest.
Yeah.
Lakini najua mtafutaji achoki.
Okay.
Akichoka amepata.
Amepata. Haya, huyo ni Tatu Amani, zamani maarufu alikuwa anaitwa Mama Mokonzi. Hebu tutangazie kidogo ukienda zako.
Unasikiza Swahilipotfm 91.7 Mombasa na viunga vyake. Endelea kusikiliza kwa habari bora, burudani, mziki, watangazaji waliobobea. Mie naitwa Tatu Amani. Kwa heri.